Yule si James yule? Ndiyo yeye yule, yani James wa kundanganya mimi kwamba anaenda kwa babake kumbe anakuja bichi na michepuko. Tayari nishaanza kujua kitu. Huyu mwanaume hizi pesa alizozipata zinamfanya awe malaya na muongo. Sasa kwa taarifa yake, mimi naenda kumsubiri nyumbani. Leo lazima kukatokea ugomvi. Ngoja nimwache tu na yule kimada, maana tayari wameshaniharibia mudi zangu za siku. Lakini namsubiri nyumbani James. Lazima leo nikamwashie moto. Mpemba, unajua imekuwa bahati sana kukutana na wewe hapa leo. Mimi mwenzako nimeacha pombe kwa ajili yako, na kama ulivyoniahidi kwamba nikiacha pombe utanioa. Kichuna, muda ushapita sasa, umechelewa. Mara ngapi nimekutana na wewe, nikiimba na wewe uache pombe, nikuoe hutaki. Sasa mimi nishapata mchumba na tena tayari ushaweka mipango ya ndoa. Nilijua tu kwamba umepata mchumba, hamna hata haja ya kuniambia, maana jana nimekuona naye, lakini nikwambie tu Mpemba, mimi nakupenda sana, na katika vitu ambavyo vitanifanya niishi kwa mashaka kwenye hii dunia ni kuishi bila wewe. Kichuna, hayo mambo umejitakia mwenyewe, wala sio ya kunilaumu mie, maana mie toka kitambo nakwambia wacha pombe nikuoe, hutaki. Sasa mie nifanye nini? Nimetafuta mke sasa. Sawa Mpemba, wewe si umeamua uniache, mimi nitatafuta tu mwanaume mwingine. Tafuta tu, wala haunipi shida mie. Mie tena nitakualika kwenye harusi yangu, tayari nishaanza kuweka mipango. Huyu mwanaume ananichukuliaje mimi? Siku ya pili yeye hajarudi nyumbani. Kwa hiyo anapenda sana pombe kuliko mimi, hadi inafika mahali hataki kurudi hapa nyumbani. Kichuna anataka nichanganye kisaikolojia, haiwezekani yule msichana mweusi vile aniibie mume wangu mimi. Yaani mimi na weupe wangu wote huu naibiwa mume. Zumbe amependa nini kwa yule mwanamke? Mwanamke mwenyewe anakomwe yule kama kiuno cha mamba. Sasa kwa taarifa yake, naanza harakati za kumtafuta mume wangu. Yaani popote nitakapomkuta naye, ama zangu ama zake. Yaani kumbe wewe babu ndo mtamu hivi. Sasa hapo ndo nimeamini umezeheka na utamu wako. Yaani kwa kweli unanipa raha we babu. Nilikwambia mie nimezeheka bure, lakini bado nawasha moto mie. Hakika kweli unawasha moto, maana sio kwa penzi hili unalonipatia. Umewazidi hadi vijana. Tena nawazidi mbali tu, maana wale hawana lolote, kazi yao ni kubinua binua tu, mara kubinue huku, mara kubinue kule, lakini mie staili yangu moja tu. Hehe. Ni kweli wana mambo mengi, lakini we babu, staili yako ni moja tu, kifo cha mende. Unawasha moto sijapata kuona. Hehe, nishakukamata wewe, umekamatika. Sina namna, acha ninywe pombe tu, mapenzi yamenishinda. Hata huyo Zumbe mwenyewe ninayemtegemea kwa sasa haeleweki. Siku ya pili sijamuona, sijui kaenda wapi. We bibi Cheusi, mume wangu yuko wapi? Mme wako? Mbona sikuelewi mimi? Hujaelewa kipi? Nimekuuliza mume wangu umempeleka wapi? Naomba unijibu haraka kabla sijakulamba makofi kwenye mishavu yako mikubwa hiyo kama unapuliza moto. Hivi wewe mama una akili au unahisi mimi nitakuogopa? Mimi sikuogopi wala nini. Sasa nimchukue mume wako yule babu, libabu lile nilipeleke wapi? We Cheusi wewe, naomba usiniharibie siku. Nimekuuliza vizuri tu hapa, mume wangu yuko wapi? Maana wewe kila nikija hapa kirabuni na kukuta ndo upo na mume wangu. Leo nakuuliza mume wangu yuko wapi, unajifanya sijui libabu limefanyeje. Naomba uniambie, nisije nikakufanya kitu kibaya. Umfanye kitu kibaya nani? Yaani wewe na akili zako umeacha kazi zako nyumbani, unakuja mtaani huku kilabuni sijui wapi, unamtafuta mzee babu aliyezeheka. Hivi una akili kweli wewe? Mimi nikushauri tu kama mwanamke mwenzangu, wewe rudi nyumbani kafanye kazi zako, usipoteze muda wako kumtafuta babu aliyezeheka. Na mimi nikwambie tu ukweli, sijamuona hapa kilabuni na siku ya pili sijamuona huyo mume wako. Kwa hiyo naomba usinisumbue, kwanza nina stress zangu hapa. Mume wangu lazima nimtafute, haiwezekani. Yaani leo ndo nimeamini James ni msaliti. Hawezi akanidanganya mimi hata siku moja. Yaani ananidanganya eti anaenda kwa babake, halafu anaenda bichi, anaenda kuenjoy na michepuko.
Kweli? Yaani ananiacha mimi, ni bora tu angenichukua hata mimi kwamba baby twende bichi tukaenjoy. Ameniacha mi geto, ameondoka, anaenda bichi, anakula bata na mchepuko. Kweli inaniuma sana kwa kweli, James sio wa kunifanyia mimi hivi, lakini leo lazima nikaamshe varangati magetoni. Ngoja arudi, hapakaliki leo geto. Yaani kwa hizi raha unazonipa we babu, nakwambia hapa utoki, na pageuza karantini na kupiga store, hapa utoki, na nitakupa kila kitu unachokitaka.
Lakini mie nimeoa.
Acha ujinga we babu, umeoa huyo mwanamke atakupa nini? Tulia hapa, mimi nikupe unachokitaka.
Huyu mwanamke hajarudi tu hapa nyumbani.
James, umefikaje hapa nyumbani? Mbona sikuelewi?